Ya kumsaka jaji mkuu, jaji wa mahakama ya leba Dkt Marete Njagi alifika mbele ya tume ya huduma za mahakama kuhojiwa kujaza nafasi ya jaji mkuu. Marete alijipata na wakati mgumu akionekana kuwa na mkinzano wa majibu yake. Kwa wakati mmoja alieleza kuwa iwapo atakuwa jaji mkuu hahitaji maafisa wa usalama ilivyo desturi, na baadaye akashindwa kueleza mali anayomiliki pamoja na mkewe. Katika harakati za kumsaka jaji mkuu baada ya kustaafu kwa Jaji David Maraga, leo ilikuwa zamu ya Jaji Dkt Marete Njagi kuhojiwa na tume ya huduma za mahakama JSC. Marete hata hivyo alionekana mwenye mbwembwe katika kujibu maswali, akisema Wakenya wamesema yeye ndiye jaji mkuu.
If you feel the air around Kenya today, it is a very, very, very clear. We have, I mean, I said that this is a man.
Licha ya Marete kueleza kuwa ataweza kazi ya kuwa jaji mkuu, alijipata na kibarua kigumu alipoulizwa kuhusu mikakati ya utekelezaji wa huduma za mahakama.
What is our current strategic plan cover? What period does it cover?
I am not aware of that one.
Which means then that my Lord would not know the strategies, particularly the policies that are discussed in the current policy.
I would not.
Ilivyo desturi kwa maafisa wa mahakama, lazima wapewe maafisa wa usalama na madereva. Jaji Marete alieleza kuwa hahitaji afisa wa polisi kuwa dereva wala kumlinda kwa kuwa hawawezi mudu mahitaji yake binafsi na kikazi.
Security is not my fancy. Even as Chief Justice, it will not be an issue to me. You might want to force me into it. The government might want to force me into it, but that one we would have to negotiate.
Vilevile Marete aliwaacha makamishna wa JSC wakiduaa alipoulizwa uhusiano wake wa kidini na kazi ya jaji mkuu iliyo mbele yake iwapo atateuliwa.
We were not called upon to come to the judiciary to preach, whatsoever not. We were called upon to the judiciary to come and do that which we are assigned, and do it in decency.
Thank you, my Lord.
Jaji Marete Njagi pia alikosa kueleza mali anayomiliki ikizingatiwa ni hitaji mtu anapowania nafasi ya kuwa jaji mkuu.
My wife is a retiree. She retired three years ago. She is not doing anything. She's around 60, 63 or so years. She's just at home and resting. She takes a pension from the judiciary, 33,000 shillings, and eats it.
Kesho itakuwa zamu ya Jaji Philip Murgor kuhojiwa na JSC. Murgor kwa wakati mmoja alikuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Joash Onsare, TV47, Nairobi.